Namna katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amepuzilia mbali madai kuwa kuna migawanyiko katika muungano wa upinzani. Ni baada ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kukosa kufika kwenye kikao cha vigogo wa upinzani hapo jana kupatanisha gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na kiongozi wa DAP-K Kenya Eugene Wamalwa. Kioni aliyezungumza wakati wa mapokezi ya wanachama wapya chamani humo alisema kuwa Matiang'i kama wenzake Martha Karua na Justin Biden Muturi bado wapo kwenye muungano wa upinzani na kusisitiza kuwa ni lazima vyama tanzu vya upinzani viimarike ndio muungano huo upate nafasi ya kutoa urais mwaka 2027.
When you see people defecting and coming in numbers the way they are coming, we thank them. It means that when Fred Matiang'i is called here, there and other places, akona watu wengi sasa wa kwenda kumrepresent kule na kule kwingineko na kule kwingineko. So I'm sure in the coming days, if he has been invited to meetings, including those ones of the opposition, if he is not there, he will have now people who can represent him. We are not going to miss out on anything, but again, you cannot be everywhere at the same time. You will be somewhere at any given time. And I want to encourage our colleagues from the other parties, please take time to grow your parties. That way, we'll win. And you grow your parties by engaging in this kind of activities. When the time comes, sijui kama kuna viti, when time comes ya viti, tutakaa pale na hawa raia wote, kwa sababu hizo viti ni za hawa raia, si zetu. But Matiang'i is there to lead us in that direction now.